Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 30 mwezi wa 8 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inayoanza nalo hapa mezani kabisa kubwa katika kurasa za mbele, unaambiwa shauri la mawakili waliotumwa na afande la tupwa. Wananchi Simiyu watolewa uvivu polisi mbele ya RC. Habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Sheria PSSF, WCF, NSSF zafumuliwa, habari iko ukurasa wa 4. Dira ya Mtanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mama mjamzito kubaini aina ulemavu wa mtoto aliye naye tumboni, habari iko ukurasa wa 2. Mtaturu alia na usalama viwanja vya ndege, habari iko ukurasa wa 3. Nyuklia kuzalisha umeme Tanzania, habari iko ukurasa wa 2, na habari picha ikionyesha hapo waziri mwenye nishati ni Doto Biteko. Pikipiki, shisha, unga na bangi janga kwa vijana, habari iko ukurasa wa 4. Dira ya Mtanzania katika michezo na burudani, Dickson Job afurahi kuitwa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 14. Uchebe afurahia ujio wa Adebayo, habari iko ukurasa wa 22. Clement Mzize aanza kukitafuta kiatu, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya mtandika Kagera Sugar goli 2-0. Kipa Simba Sports Club asema atabweteka, habari iko ukurasa wa 21. Obi Mikel amjibu nyota Chelsea, habari iko ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa zamani wa Chelsea mwenye asili ya Nigeria, Obi Mikel amjibu nyota huko Chelsea. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mlolongo wa uweni kwa mchangiaji, habari iko ukurasa wa 2. Jacob Mulisa aomba koti waachie huru, habari iko ukurasa wa 4. Wabunge waibana serikali ya hali mbaya vileo visungula, habari iko ukurasa wa 21. Na katika michezo na burudani, Nipashe wenyewe wanatuambia Cristiano Ronaldo sasa ajipanga kupachika mabao 1000, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yafunguka double ana pressure, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yatoa dozi Kagera, habari iko ukurasa wa 22. Na kwenda kulikamata gazeti la The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia MP approve bill to amend social security contribution. The news is on page 2. Government review nuclear power wish as US led summit. The news is on page 4. Katika michezo na burudani, The Guardian wenyewe wanatuambia Yusuf Dabo calls for official overall Azam FC slump against JKT Tanzania. The news is on page 22. ZFF review claims in New Amaan Complex Stadium banned by CAF. The news is on page 22. Tanzania leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Queens Yanga kwa kichapo CECAFA, habari iko kurasa wa 22. Si mchezo, Dar es Salaam Yanga Afrika yaanza kwa kishindo, Kagera yamtandika Kagera 2-0 nyumbani kwake. Dabo atoa presha mashabiki wa Azam FC. Ni kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo ametoa presha kwa mashabiki baada ya timu hiyo kutofanya vizuri. Tanzania leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mswada hifadhi ya jamii ni kicheko, habari iko kurasa wa 2. Toeni taarifa za bidhaa zisizo rasmi serikali, habari iko kurasa wa 4. Tanzania kutumia nishati ya nyuklia kuzalisha umeme, habari iko ukurasa wa 2.
Majira wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia alivyorudisha zama za Tanzania kusikilizwa na kuheshimika kimataifa, habari kwa ukurasa wa pili. UWT yatoa onyo kali kwa wanaochama wake, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania yajipanga kutumia nishati ya nyuklia kuzalisha umeme nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa awahakikishia wananchi ulinzi na amani, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali ya jana kibano kuwalinda watumishi, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali za Afrika Mashariki za fundwa rufaa za wagonjwa, habari kwa ukurasa wa 2. Uwekezaji wa DP World bandani wa Mkuna Makala, habari kwa ukurasa wa 4. Majira wenyewe katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika waanza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania, waichapa Kagera makocha wafunguka, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Queens yatoka Kapa CECAFA, habari kwa ukurasa wa 21. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia bunge la pitisha muswada sheria shule sheria Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Makusanyo ya TRA kufikia trilioni 30.4 mwaka wa fedha 2024 2025, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Kagera Sugar yapoteza mchezo wa pili nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. KMC yalazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya Coastal Union Wagosi kutoka Tanga. TMA Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba nane kuwa mwanamuziki bora ni sakata la kivumbi la wanamuziki wa Bongo Flava wa Tanzania Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba nani kuchomoka kinara au mwanamuziki bora nchini. Jean Ahoua ahidi kufurahisha wana Simba, habari kwa ukurasa wa 14. Ni mchezaji mpya aliyosajiliwa huyo wa Simba Sports Club, ameahidi anaanza kuwafurahisha mashabiki wake wa Simba Sports Club. Katika michezo na burudani Zanzibar leo wenyewe wanatuambia Azamu itafanya vizuri. Yusuf Dabu ni kocha mkuu wa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi, huyo amedai timu yake itafanya vizuri baada ya kuanza msimu huu vibaya kabisa. Dar es Salaam Yanga Afrika yaitungua Kagera Sugar 2-2, habari kwa ukurasa wa 22. ZFF yasema uwanja wa New Amaan Complex umeruhusiwa na CAF, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Al Hilal kupimana ubavu kesho. Ni timu ya Simba Sports Club ikijiandaa na mechi zake za kimataifa inamshusha Al Hilal katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwenda kucheza katika mechi yao ya kirafiki. Zanzibar leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia jamii yatakiwa kushirikiana kudhibiti dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa pili. UN kuwawekea vikwazo majeraha wa RSF, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Hussein Mwinyi kumwakilisha Rais Samia jukwaa la Indonesia, habari iko ukurasa wa pili. Daktari Samia Suluhu Hassan atunuku nishati miaka 60 ya JWTZ, habari iko ukurasa wa pili. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia watunuku maafisa askari nishati, habari iko ukurasa nishani, habari iko ukurasa wa 3. Doto Biteko Tanzania yajipanga kutumia nishati ya nyuklia kuzalisha umeme, habari iko ukurasa wa pili. Na katika michezo na burudani, uelekeo wenyewe wanatuambia Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza ligi ya Afrika 2025. Yanga yaanza kutetea ubingwa kwa kishindo, habari iko ukurasa wa 22. Siogopi kutimuliwa Azam FC ni Yusuf Dabo, kocha mkuu wa Azam FC, ametoa kauli kwamba haogopi kutimuliwa. Wanaotishia waliotangulia mbele ya haki kuenziwa, habari iko ukurasa wa 4. The Citizen wenye kurasa za mbele wanatuambia Tanzania film set to up to Kenya cement deal. The news is on page 2.
Aulo review with boost social security operation, the news is on page 2. Tanzania to host 70 minister blue economy a conference, the news is on page 4. A key Serengeti National Park gateway now face through from mass tourism, the news is on page 22. Mwanaspoti kurasa za mbele wenyewe wanatuambia tatu hizo Max Mzize waizima Kagera, habari iko ukurasa wa pili. Mavambo aipa jeuri Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Mmoja kuipa ubingwa Arsenal. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.